Zitakuwa bayana siri.
Tulikuwa na wajumbe 53. Waliopiga kura watu 51. Hakuna kura iliyoharibika kwenye nafasi. Matokeo ni kama ifuatavyo. Wajumbe wa halmashauri ya wilaya, tunaanzia chini tunapanda juu. Sheikh Mwarabu Sefu Mwarabu amepata kura 20. Sheikh Mohamed Ali Juma amepata kura 30. Sheikh Ramadhani Musa Baridi amepata kura 31. Sheikh Shabani Mlugu Temaunji amepata kura 35. Sheikh Musa Selemani Nasoro amepata kura 39. Sheikh Omari Kigilagila amepata kura 39. Sheikh Omari Tambi amepata kura 43. Sheikh Juma Swahibu Mtali amepata kura 44. Sheikh Abdallah Omar Kioga amepata kura 43. Sheikh Abdallah Hassan Athmani amepata kura 46 na Sheikh Athmani Salum Nyuri amepata kura 46 na Sheikh Mbegu Juma Yange amepata kura 47. Hivyo wafuatao ndio washindi kwenye nafasi ya halmashauri ya wilaya. Sheikh Mbegu Juma Yange, takbiri! Wasimame wasogee mbele hao ninaowataja, waje wapange mstari tena hapa. Naam. Wa pili Sheikh Nyuri Athmani Salum. Watatu Sheikh Abdallah Hassan Athmani. Anafuata Sheikh Juma Swahibu Mtali. Anafuata Abdallah Omar Kioga. Anafuata Bwana Omari Tambi. Anafuata Bwana Omari Kigilagila, yule bwana ambaye tulimwombea kura. Anafuata Bwana Musa Selemani Nasoro Dokta ambaye naye tulimwombea kura.
Anayefuata Bwana Shabani Temaunji. Na wa mwisho ni Bwana Ramadhani Musa Baridi mwenye mke mmoja. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa kanuni za uchaguzi, nikiwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya hii ya Chamwino, na watangaza rasmi hawa wote waliosimama mbele yenu na ambao nimesoma majina yao kwamba ndio wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Chamwino. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi inshallah nashukuru, naomba mkakae. Waliogombea bifadhilillahi wote wamechaguliwa. Niwaombe sasa mashehe hao kwa mtiririko wao kama nilivyokuwa nimewasoma, wasogee hapa wajipange, na wale watatu ambao wanaudhuru wote wamechaguliwa. Hivyo kwa mamlaka ambayo nimepewa nikiwa msimamizi wa uchaguzi, na watangaza mashehe hawa saba: Sheikh Bashir Bakari Mjungu, Sheikh Maruf Adi Hassan, Sheikh Rashid Mahmud Abdallah, Sheikh Yusuf Hussein Ramadhani, Sheikh Idi Athmani Hassan na Sheikh Muhammad Sheikh Shabani Muhammad Mgoya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hivi hawa ndio wajumbe wa baraza letu la mashekhe la wilaya. Hongereni sana. Kae. Final. Naenda kwenye kiti, ni hitimisho la matokeo ya leo. Kura waliopiga ni 51, walikuwa kura 53 waliopiga kura. Kura halali ni 51, kura mbili zimeharibika. Hivyo waliopata kura kwa mtiririko ni hawa wafuatao: Sheikh Musa Athmani Baridi amepata kura 5. Takbir. Sheikh Saif Thabit Abdallah amepata kura 8. Na Sheikh Saleh Msafiri Mbwana amepata kura 38. Niwaombe mashekhe mliokuwa katika kiti hichi nanyi msimame hapa mbele, kisha tumalizie itifaki kabla ya mambo mengine. Sasa nyinyi mnaweza kurudi. Haya, tutulizane, tuko live, tuko live. Niwaombe sasa Sheikh Musa Athman Baridi na Sheikh Sefu Thabit Abdallah na Sheikh Swaleh Msafiri msimame hapa mbele watu wawaone.
Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yetu ni hayo. Sheikh Musa Athman Baridi amepata kura 5, Sheikh Seifu Thabit Abdallah amepata kura 8 na Sheikh Swaleh Msafiri Mbwana amepata kura 38. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa nikiwa msimamizi wa uchaguzi huu, namtangaza Sheikh Saleh Msafiri Mbwana kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Takbir! Hivyo basi, Sheikh Musa Athman Baridi, tukuombe useme neno, kisha aseme Sheikh Thabit, kisha atoe shukurani Sheikh Swalehe, kisha tufike katika hitimisho la Sheikh wetu wa wilaya kufunga mkutano huu. Karibu.
Ndugu msimamizi, ndugu katibu, shekhe wetu, kadhi na Waislamu wajumbe wa mkutano huu, mimi naye furaha kubwa sana, kubwa kubwa sana.
Kahifadhi hivi vitu Sheikh.
Yale maneno yanasema haya tumesoma pale, nataka niwahakikishieni ule mlango wa kwanza nilikuwa nafanyia kazi nako ndio kutoka na uchaguzi kweli wa haramu, nilikuwa napambana nao mpaka nahakikisha nashinda au nashinda, lakini sijapata kinyongo hata mara hii mpaka sasa hivi. Chama cha Mapinduzi mali yangu, serikali mali yangu, kule kote nikofanya kazi hakuna kinyongo ya aina yoyote. Sina kinyongo na nchi hii ya Tanzania. Nimerudi mlango wa pili huku ambaye ndio wa kwanza, kwa sababu kazi nilikuwa nafanya serikali na Chama cha Mapinduzi. Elimu niliyochukua kwenye dini ndio nigeuze kwenda kufanya kule, kwa sababu uongozi wote unayofanyika dini huu, hata ukienda majeshini, kwa sababu nimepitia hata jeshini, ukienda jeshini ile swala la kusema shughulika, wanafanya mstari, ndio haya mashehe wanayofanya pale kwenye mimbari, tunashughulika pale. Sisi vyote mimi nimepitia. Kwa hiyo sina kinyongo chochote. Hii Mwenyezi Mungu, sio nyinyi mmekuja hapa mmesema sasa nakustafisha. Mwenyezi Mungu asema leo miaka yangu 10 imekwisha, leo nimestaafu. Nyinyi mmepiga mstari tu pale kutia tiki kwamba tunakustaafisha. Sasa ninachoomba, uchaguzi wa pili, wa kwanza ulikuwa salama, wa pili niliona rushwa inanuka sana kwenye Waislamu, iliniita kinyongo karibu hata uchaguzi wa mwaka huu nilikuwa nasema kwa nini, lakini sasa naendelea kufanya utafiti. Chaguzi ule wa pili ambaye nimeachia mpaka uje huu hapa sasa ulileta shida sana hapa, lakini niwaambia Waislamu wale wajumbe wangu wale ambao walikuwa wanatoa sadaka zile, kachukueni zile, wenyewe wanasema kule kwenye suluhu. Nikasema mimi hizo sadaka kwa sababu hawa hawaendi msikitini wakatoa sadaka. Sasa sadaka hizi mlizopewa chukueni mrudi nyumbani. Mimi mwenyewe sina hela ya kuwapeni, lakini sadaka aliyoleta Mungu pokeeni, na walipokea. Nikawashukuru wale, nikamwambia tufanyeni kazi pale pamoja. Kwa hiyo Sheikh Swaleh kijana wangu, Sheikh hapa ndugu yangu, mtumishi mwenzangu kwenye serikali, na ametoka serikali na mimi nilikuwa serikalini. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tutulie tu, tunyamaze kimya, tutulize boli. Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia yoyote itakayoweza kupatikana. Kwa hiyo nasema nawashukuru sana wote, msiondoke hapa mkaanza kuleta vigenge vigenge huko kwamba pale tumefanya hivi, palipita hivyo, sitaki. Msifanye yote, nataka kazi kazi. Uislamu tupeleke wapi jamani? Basi nawashukuruni wote, nawashukuru na nyinyi wote mlionipigia kura, kura zangu 5 za miaka 5, nyingine itakayekuja. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuleta hapa, maana sio sisi tuliojileta hapa, ni Mwenyezi Mungu. Na yeye endapo Mwenyezi Mungu anaamua lolote anaweza akatenda. Mimi cha msingi tu ni kwamba haya mambo kama mashehe walivyosema, aliyetuchagua, kwa mfano wamesema kwamba anayekukupa kura ni Mwenyezi Mungu na anayekunyima kura ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hamjui mtu ametoa nani rushwa. Mimi naamini kabisa yote hayo, na hata kama utalalamika, utamlalamikia Mungu, wewe si chizi. Unaona bwana, kwa sababu uongozi huu uko hapa duniani, bado mbele ya Mungu tutakuwa vipi? Kinachotakiwa tushirikiane pamoja ili tujikomboe kesho kiama, twende peponi. Haya ni ya duniani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni washukuru nyote wajumbe mliohudhuria katika mkutano wetu huu, lakini pia nishukuru meza kuu kwa juhudi zao na mwongozo wao, na pia nimshukuru sana Allah subhana ambaye amekadiria hili leo la kusema kwenu, tunaomba simu ziite, tushirikiane na uongozi uliokaa hapo tuweze kujenga mambo yakae sawa. Nimefurahi katika wajumbe wako wahandisi, wako watu wana shughuli mbalimbali. Hilo limenipa raha sana katika majukumu yetu ambayo tunakwenda kuyafanya. Tuna imani baraza litaimarika vyema na mengi yataweza kuja ya kimaendeleo. Tuombe ushirikiano wenu katika haya yote ambayo tutakuwa tunayafanya. Pia niwashukuru wagombea wenzangu, wazee wangu hawa wameonesha moyo thabiti wa kushiriki katika jambo mwanzo mpaka kufika mwisho, lakini waambie tu tuko pamoja na tutaendelea kuchukua hekima kwao na busara kwao. Watangulizi waliotangulia tutawauliza masaili mengi ya kheri, watatushauri, lakini pia na wao tutakwenda nao pamoja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.